Every day. We have our morning devotion from Sunday to Friday, 6 to 7 a.m. We have our Tuesday Bible study, 6 to 7:30 p.m. We have Wednesday prayers, 5:45 to 7 a.m. Thursday service, hiyo ni midweek service, 6 to 7:30 p.m. And we have Friday prayers, 7 to 9 p.m. Also, kuna announcement nimeandikiwa hapa, sijui kama nitaweza kusoma. Oh, married men will have their care group meetings after the service. Care group meeting after the service. Married men. Wanarika oe. Married men. Si nyinyi. At this point, sijui kwa nini sauti yangu kama ya shosho. Nilikuwa by the way nimefanya practice, lakini nimeona kwa God hakuna practice. Ni neema ikutoshe. Na saa hizi inanitosha, ni kwa wingi by the way. And we thank the Lord. I would like us to call our Sunday school children, watoto wetu. Ciana citũ nĩ ciũke cihoerwo. Hai Kikuyu. Watoto wetu. Watoto tuharakishe kidogo. Watoto tuharakishe kidogo. And I would call our vice chair. Vice chair wetu akuja aombee watoto.
Let's believe as we pray for our children. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. Thank you, Father, for the gift of the children, Lord, that you bless this church, Abba Father, with King of Kings, Father. And Lord, at this moment, Abba Father, they are heading their classes, my Father, Lord, to be taught in the ways of the Lord, Father. We pray that, Lord, may Father, may your spirit of understanding be upon them in the name of Jesus Christ. Father, we thank you, King of Kings. Father, you commit their teachers in your able hands, Abba Father, Lord, as they speak wisdom to them, Father, Lord, they shall not leave that place, my Father, the way they went that place, Father, the way they are, Lord, in the name of Jesus Christ. We thank you and honor you. In Jesus' name we pray and believe.
Amen. Let's clap for our children as they go to their service. Watoto wetu wanapoenda, nataka uambie jirani yako, tulikuwa tumeanza kidogo. Ambia jirani yako, tulikuwa tumeanza kidogo. We have so much. Mwambie we have so much. Unajua venye tumezunguka tukiimba, I was very happy. Nimepatana na watu wanaimba like as we are supposed to. You know, like the energy of the Gen Zs. And we thank the Lord. Mam, nimekuona ukiruka hata nika, hey, hey. Ni God manze. It can only be God, si ndio? One thing I want us to do, we have several presentations. Leo we are doing it the what? The old school way. Tunafanya kama kina, let me use that word, kama kina shosho na guka. We are doing it that way. But inafanywa na the youth. So tunataka tukiwakumbusha, msipatane na sisi hapo nje mdhanie tuko wazee. We are still young. So young. So first presentation nataka ikue a skit and a drama. Na sijui kama wamejipanga. I'm looking for Eric. Shida ya kuzeeka ni eti huoni hadi vizuri. So simuoni Eric. Hey, hey. Hey, hey. Hey, huyu kuka yetu ni mzee.
Haya, sasa. Thank you. I want to do the introductory part for the Pefa Cathedral Overcomers Youth. They have a skit. And I will read it. Leo imesemekana mtatuwia radhi. There is a lot of Kikuyu Kikuyu, lakini I will just read the outline of it na tutaelewa. So with us today is Overcomers Githurai Cathedral Youth with a skit of a well brought up girl by her mother. In her upbringing, two chances presented themselves to her, the way of Christ and the way of the carnal body. Out of pressure from her friends who were not born again, she chose their way because they had money and cars from the so-called sponsors, ama ukipenda wa babas, and the evangelism team did not look appealing to her. But as we all know, that path is always short-lived and always ends up in regrets. The girls were eventually left to face reality with almost nothing in material form. We get a teaching from this as written in Proverbs chapter 16 verse 8, which says, "Better a little with righteousness than much gain with injustice." Don't be like this girl. On that, we add a disclaimer. Please note the characters presented does not depict or show the real behaviors of the actors. So this goes to our pastor and our administration pastor, Reverend Gashoya. The actors have not yet backslided. Kwa hivyo kanisa ikiisha, usiwashike pale nje uambie they need to. Thank you.
Oi, mami, uko nĩ kũraihu ĩ.
Ndaga kũnoga mwana ũyũ.
Ngai na ũrĩa nogete.
Ndũkahagĩre gĩtheri.
Aki mam, nimeshoka. Unajua venye nimefanya kazi huko ni bari.
Kazi gani? We, ndigithia.
Kubeba mai. Ngai mami, unaniambia nidigithie.
Coka wakie mwaki ũyũ narua tũruge gĩtheri.
Ni yaure.
Ndũngĩconoka, iga mũtũngi thĩ. Na wĩkange gĩtheri nĩkĩo tũrarĩa.
Ngai gĩtheri.
Kwenda tũrĩe ngima.
Na mcere, baba alileta mchere.
Kwenda kĩrĩa. Huhĩrĩria mwaki ũcio.
Aibaki.
Huha biũ wakane. Gĩkĩ nĩkĩo tũrarĩa hwaĩ-inĩ ũmenye ũguo. Arabu ngũrie rĩ, no ũthiaga kanitha kweri we?
Eh, naendaga Sunday school na nafundishwo.
Anjĩ. Na mwarimũ wanyu rĩ,
Anaitwa Teacher Devi.
Atĩ ndũ?
Si ule anavaga kofia ile ya ubaba ile kubwa.
Oh. No nĩ ngwenda ũkinyĩre ũthiage kanitha. No igua? Ndikwenda wage gũthiĩ kanitha we.
Sitakosa.
Wage gũthiĩ kanitha nĩ tũkuonana. Ndathiĩ thoko.
Sawa.
No igua gĩtheri gĩkĩ ngore gĩkĩhĩu.
Sawa. Hey.
Nyoka fie.
Yo.
Hodi huku.
Karibu. Baby. Mumekuja gai. Karibu. Aki karibuni kwetu. Karibuni kwetu.
Santi. Unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Halafu sasa mbona hukukuja kanisa jana?
Tulikungojea ukuje tuimbe.
Oh, jana kulikuwa na gwataniro kanisa ingine. Nikaitwa mimi nikaenda.
Lakini siku hizi umefifia.
Gai, gofifia.
Hata fellowship haukuji.
Ni Sunday tu, lakini nitakuja kesa.
Aki usikose, kesha tuko nayo Friday, usikose.
Sitakosa.
Aki usikose. Sasa na ukumbuke pastor alisema tupendane, sawa?
Tunapendana, upendo ni wa Mungu wote.
Yes. Haya, wacha sisi tuende.
Hamtakunywa maji?
Tuko sawa.
Oh. Sawa, bye. Onane kesa. Tunaenda kesa. Tunaenda kesa.
Sasa mnasikia babes? Unasikia babe wangu venye kale ka baby boy kangu ka 90 years. Akika
Pipi. Purete, kai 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 Purete. Oi, ohana wega. Nisikuhagi.
Usinishike sana. Unajua nanuka moshi.
Kai, na nimejipaka marashi.
Kai.
Moshi.
Moshi.
Taine mathina.
Kai, kwani uogangi yake?
Uchapete.
Aki mbona umebeat hivi?
Ni unajua ni nguo mpya.
Hawezi sema ni mpya.
Wewe ni beshte ya nani wewe?
Yenyu.
Hapana. Chanuanga inaingilia wapi?
Si udem tulimwambia.
Chanuaga nywele.
Huyu dem si tulimwambia. Ona niko na poshe, ona. Ona tu, ona tu.
Unaona hii ni funguo za nini?
Ngoja nikuonyeshe the latest iPhone. The latest iPhone.
Unajua hii ni funguo za gari gani? Unajua hizi ni funguo za gari gani?
Kadudu.
Mercedes. Sema Mercedes.
Wewe unaendesha nini?
Unaendesha nini?
Kazi yako ni kanisa.
Aki mbona unakaa hivi by the way?
Ana bike.
Kanisa. Nakwambia tukuje tukuchanue unakataa.
Hana hadi bike.
Ona nywele gai.
Kauta Kauta ni boyfriend.
Hizi ni nini?
Kwanza hizi tukikwambia usikuwe unafunga
Dori boyfriend.
Mimi sina boyfriend.
hivi.
Na nikio hana tagitumia.
Si tulikuwa ngoja, ona. Unaona maisha ni kuchanuka, hii maisha ni kuchanuka.
Maisha ni
Usikae kama danda, umesikia? Usikae kama mtu ajielewi ati kila saa church church. We church unaona nini? Nini? Hapana.
Hapana, mimi napenda Mungu, mimi sitaki.
Hatukatai.
Hapana, si hata sisi tunapenda Mungu.
Hata sisi tunampenda sana. No rĩ, Ngai nĩ athũire irimũ.
Unadhani
Ngai nĩ athũire irimũ. Nĩ waigua?
Mungu anasemanga anasaidia mwenye amejisaidia. Unaenda sasa, sisi acha tukuchanue. Utasikiza?
Utasikiza.
Mimi niko na ka baby boy kangu ka 90 years. Kalinibaia Porsche, nimekuonyesha my latest iPhone. Amenibaia, amenijengea nyumba. Wewe umefanyiwa nini?
Wacha mimi nikwambie.
Kunuka
Ngoja, acha hata mimi nimwambie. Unaona mimi?
Muthuri wene ureta ka baby boy.
Acha wewe, nimekwambia shida yako ni gani?
Tumia, utumie werwo. Unaona sasa mimi I was ndari mwiro chi.
Hebu mwambie.
Mwiro ta biro, ni oe biro, biro nĩ njeru. Kai, ndari mwiro chi. Unaona thaa ici? Thaa ici hana atia?
Ona venye ana glow.
Thaa ici hana atia? The power of money.
Unadhani ni kuteseka na kuombaomba sijui na kufanya nini?
The power of money. Nĩ waigua?
Na sijui kwenda makesha. Hey.
Sasa tunakuita form.
Jioni. Leo jioni.
Disco matanga ile
Shida udem ni gani?
Kesha kuna pesa unapewa.
Unajua kuna gwataniro kesa na vile
Kuna pesa unapewa. Kesha kuna pesa unapewa.
Mungu atanipatia hiyo pesa.
Ona, tutaenda tutakupeleka kwenye tunaenda jioni. Tunakuconnect. Unasikia maisha ni connections. Huwezi make it bila connections.
Internet.
Huyo rĩ.
Sasa tunaenda tunakuconnect na boyfriend.
We ndo behave.
Ni boyfriend mdogo.
Nĩ ũrenda indo kana ndũrenda?
Si mzee, ni mdogo tu maybe akienda
90 years, huyo wake ni wako na 90 years, wangu wako na 180. 180 years.
Ona ũyũ nĩ mũnini biũ.
Utapata do, alafu ngozi yako ikae kama yake. Cheki cheki, unadhani
Unaona the glow, the glow, the glow.
Utakuwa unabaiwa mawig kama hizo. Unaona ukienda kesha hautapata do. Ama kuna pali unaenda kupewa do.
Hautapata do. Ũkũhana gĩcũcũ, gĩcũcũ kĩa mĩaka 70 na hĩndĩ ĩyo wĩna 20.
Nĩ Ngai.
So tunakukujia jioni. Tunakukujia. Tunakukujia, tutaki mambo za kesha.
Make your decision wisely.
Okay, okay.
Ti kũhana hau ta ũbuthĩte.
Hamwe. Ĩni rĩu.
Ũhoro ũcio nĩ ndawĩigua Na rĩu Ũhoro wa mũgũnda ũkinyĩtie kũ?
Ama niende kesha. Lakini mzee wa 90 years wa wenyewe.
Kamũgũnda gakwa karĩa ke Mararĩ.
Ama niende
Ndĩrakonyeire mũgũri. Rĩu ũmenye ndĩrakendia mirioni icio.
Milioni 6 kamararuta mbia nini atĩa?
Tarora director na njara.
6. Ah, 6 nĩ nini we.
Nĩ nini? Wakini rĩu reke ũrenda kũiga.
Kana ũrenda kũiga ngũrwe kũ?
Aca ti ngũrwe, ndĩrenda kũiga mbũkũ.
Wakini ona nĩ wagweta ũrĩa ngwĩcirĩtie tondũ mũthuri ũyũ nĩendete gũikarania na ngĩa mũno.
Ũyũ nĩ mũthĩni.
Tamba ũkunde kĩndũ wakini tondũ no menya indo ici twethire tũrĩ anake. Ke tũhũthĩre kĩrĩa.
Ĩkĩũmbũkaga nĩ ĩrĩa ĩmeretie.
Nĩguo rĩu wakini rĩ kũrĩa maranja ũmwe tũkĩria kĩ?
Ĩ kũrĩa maũndũ no tũrathondeka maũndũ.
Na reke nyambe njari na rũĩ ũyũ ĩ. Ndona tarangia.
Na gathimũ gakwa nĩ kararĩra ĩ. Ndĩraigua
Nĩ nginya thimũ ĩrĩa aratũmĩra ũyũ.
Na mũthuri wakini nĩ tũcambithagia mũno.
Haro. Haro. Haro.
We roya.
Atiraiguĩka.
Ĩ mwena ũrĩkũ?
Ah, kena.
Oi, karibu. Aya nĩ moka rĩngĩ Ngai, Faith ngenete rĩu kũmona Ngai. Ui, Jehova. Ũhana Ngai. Kesha. Oh.
Tayari.
Kuna mahali nime unajua mama yangu ameniambia nimsaidie kidogo alafu nakuja. Nakuja tu saa hii.
Na usikose.
Sitakosa. Warai birai birai birai.
Sawa, warai birai.
Na wakini nĩ ngũkwĩrĩte ũhũrĩre Nyagũthiĩ thimũ mataroka.
Na mahũrĩre.
Nĩ megũkaga ĩ. Na rĩu gacungwa karĩa karĩa latest rĩ. Ndiũĩ kana ngari nĩ ndĩramĩturaka ngona ĩ harĩa Runda.
Koguo nĩ
Reke ndĩmahũrĩre menye atĩrĩrĩ menakũ.
Ta mũhũrĩre.
Magĩũke tũtigakĩmboeke.
Mere moke.
Nyokabi.
Yo.
Gĩtheri nĩ kĩhĩire. Take. Gĩtheri nĩ kĩhĩu.
No, woi ũgũthĩta gĩtheri. Mami, ũrenda tũrĩe kĩ? Ngai.
Kana nokĩo tũkũrĩa.
Woi, na tĩri ũyũ. Ngai ndogote.
Ĩ na ngorie rĩ. Nĩ ũrathiĩ kesha?
Nĩ ndĩrathiĩ, nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ maroka nĩ ndĩrathiĩ.
Ũthiĩ.
Ĩ. Ĩ. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Pipi.
Airĩtu, woi. Mũngũrũĩte, Ngai.
Umejiandaa?
Hiyo ni kufanya nini?
Nyokabi umejitayarisha, yani umejiprepare.
Tunaenda.
Wewe sasa ndio
nimeoga. Nimeoga.
Down tufanye skin care.
Tutuma
Keti chini.
Skin care.
Washa, keti chini.
Unajua mimi nakumuthaga uso na ile ya maguru.
Hapana.
Gakonia. Tutakupea scrub sasa. Gakonia tigana na gakonia.
Ukienda huko usiende
Usituaibisha wala.
Kurara, kurara, kurarisha, kurara.
Na usiseme jina lako ni Nyokabi.
From to you are Bianca.
Anastasia.
Tell you are Bianca Anastasia.
Nyokabi tigana nayo.
Decorate kidogo nishikie hapo. Acha ni. No, ukienda simu
Kaitene moromo.
Usilalisha.
Neke moromo. Rudisha mdomo nje. Rudisha mdomo ndani.
Usiseme praise God.
Usiseme praise God tafadhali. Sawa. Hapo sio kesha.
Bwana asifiwe.
Usiseme hivyo.
Alafu usiweke hivyo mdomo, hana dhamaki nguo.
Nga nga. Nga nga.
Amka nikuonyeshe.
Hebu kwanza ukae ukae. Usikae.
Na usianze kulingalinga ukienda huko.
Hebu shika hii kwanza uglow.
Sita
Umehunyuka for so long. Nyohunyuka muno muno. Shika hii uglow kidogo. Ni za bei, usivunje.
Icio nĩ cia ngiri
hapo. Hivyo. Tunaona tu umechange, unajisikia aje?
Ta mahũrĩre kana tũinũke.
Ndaigua nĩ ndamĩturaka ndaigua ĩ haha parking ĩ.
Huku ndiko kwa tunakwambia. Unakuona
Gacungwa. Wakinya. Have a seat, have a seat, have a seat. Oh, hallelujah. Yes. Ũhana atĩa?
Unatumiaga nini?
Ĩngũria atĩrĩrĩ. Gakari karĩa ndakũgũrĩire ka V8 rĩ. Gekuo? Nĩ kega i?
Mũno biũ.
Niona ndeciria atĩrĩrĩ.
Ngai nĩ ũguo nĩ ũguo mani.
Kota nyuaga.
Ndeciria gũtwara.
Nĩ njĩkĩrĩrwo
Reke wĩkĩrĩrwo, reke wĩkĩrĩrwo.
Kunda kunda kunda.
Ta mwĩkĩrĩre.
Cheers.
Cheers, cheers.
Nĩ ũndũ wa
Yes. Rĩu rĩu wakine rĩ. Nĩwakĩona gacungwa gakwa nĩ gagĩkinya. Gaka gaka ndĩrenda ndware kũrĩa United Kingdom rĩ.
Ndũkamake.
Ndĩgatware kũrĩa UK. Ndikĩũĩ wakini ũyũ witũ rĩ.
Ũyũ ndararigwo nũ matũrehera.
Kai.
Mwelewe tu.
Kai wakĩreherwo.
Ni fresh, ni fresh in the market. Eh, ni fresh.
Ũyũ ngwĩciria nĩ wa kĩna ngobu.
Kana nĩ wa Nyandarũa.
Nyokabi.
Nyox.
Reke nĩ tũkũmenya nĩ waku.
Oh.
Naitwa Nyox.
Rĩu we rĩ.
Oh, Anastasia.
Gaburoti karĩa ke kũrĩa mararĩ.
Aca, aca. Rĩtwa rĩu kuma Nyokabi rĩ.
Kuma ũmũthĩ.
Kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu nĩ harĩa kambi.
Gaku kũrĩa mara.
Nĩko nĩ wa Mũrang'a.
Mwathani Jesu.
Amba wĩnyuĩre gaka.
Rĩu nĩwakĩigua wakini rĩu rĩ.
Eh, nakuja nakuja.
Rĩtu gaka nĩ ndakũrĩo ndakagũrĩra Mercedes ĩrĩa latest. Ĩĩ no rĩu ona gaburoti karĩa ke Ruiru rĩ. Tondũ nyina wa Cirũ nĩ tũragiana mũno ndĩrenda ndĩkagarũrĩre kuona nĩkuo ndĩrenda gwaka mũciĩ wakwa rĩ.
Anastasia, you are in safe hands, sawa? Sisi tunaenda lakini you are in safe hands, sawa? Uko in safe hands, usijali, uko in safe hands. Si utamwangalia? You are in safe hands.
Ndamba gũkinya na haha njuke.
Rĩu watiga atĩa rĩu?
He tũbeca. He tũbeca.
Oh, reke ngũhe. Ũrenda cigana?
Ngiri.
Ngiri.
Ngiri magana ma nditha.
Kana reke ngũgũikĩria M-Pesa-inĩ. Ngũgũikĩria i. Ĩĩ gacungwa rĩu wakine nĩ wakinyua gacungwa nĩ gathie.
Na wakini rĩ, wakini ngwĩraga nĩ waikarĩirwo nĩ atumia.
Atĩ?
Kamũndũ kau kararĩ indo ciaku na gagacoka gakaumagara.
No nĩ hena ka haya handũ
Wakini nĩ ũcambithagia athuri.
Aca nyake nyake.
Maitũ maitũ tũtawa twa cukari nĩ woka natuo.
Ũyũ nake nĩ arwarire.
Ũyũ nake kũrwara nĩ arwarire biũ. Hakũrwara rĩ.
No tũindo nĩ akĩrĩ.
Ĩĩ tũindo nĩ akĩrĩ.
Arwara nena tũindo rĩ.
Ĩĩ, Na ena gacungwa.
Ndagĩtarĩ no gwĩta indi.
Na ngũrie atĩrĩrĩ Nyagũthiĩ.
Ĩni. Ta wĩkundere.
Na tondũ Friday na thimũ nĩ niĩ ngũrĩte ndakũhũrĩire na nduoire. Warĩ kũ?
Acha hizo.
No igua ũrĩa mũrerwo. Ĩno generation ĩrĩa
Ndauga atĩrĩrĩ Nyagũthiĩ, ndauga atĩrĩrĩ Nyagũthiĩ. Taigĩra cabi cia ngari yakwa haha na ũthiĩ biũ Nyagũthiĩ.
Tũtingĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Wakinĩte ngari ciaku we.
Nengera cabi cia ngari yakwa. Aca, aca. Nengera cabi cia ngari yakwa.
Rabu nĩ kũrĩa.
Na ndĩrona ngĩhũrwo nĩ nyina wa andũ haha.
We nawe.
Reke nyambe njarie nake ndigakĩrare nja.
Haya, wĩna mũtumia?
Niĩ anga nĩ ndĩreciria atĩrĩ ndĩraigua.
Oya kugaga ndĩ wika.
Haiya, kaotoĩ. Aca nĩ kĩrĩa nĩ life.
Reke nyambe njarie nake.
Gatarĩ.
Woi, mwĩna atumia?
Niĩ anga gathimũ gakwa nĩ karahũrwo ĩ.
We.
Reke nyambe ndĩthiĩre gũkũ.
Woi, Ngai
Wakine.
Tareke nyinũkĩre nyina wa Cirũ nĩwe twambanirie nake.
Niĩ ona anga nĩ ndĩra ngũgerera na gũkũ ĩ nĩgetha njigue wega rĩu tũtigũkĩonana.
Oi, reke njoke gwitũ harĩa nyumire no kuo ngũthiĩ.
Ĩni. Oi. Woi. Wakine.
Wakine nĩ ngwĩra ati kũrĩa mũcere ũcoke ũhũthĩre kĩnya gĩa athuri.
Nanga njohi ĩno nĩ njugaga nĩ ĩrĩ njũraga. Wakine.
Oi.
Ndũngĩngĩra na gũkũ.
Kawĩ mwena ũrĩkũ?
Niĩ nĩ haha.
Kogũpakĩte kũ?
Ngari ĩno yakwa rĩ. Nĩ ngũ
Reke njũke nguoe. Tondũ no akĩmenya wakine matiuma. We nĩkĩ nĩ ũrĩtũcambia?
Aca wakine.
Ũka ũka tũthiĩ. Ũgũpakĩte Probox mwena ũrĩkũ?
Nona ga Pro. Ga Probox gakwa ke harĩa.
Nĩ ũrĩtũcambia we.
Mũtindĩke kinya. Na wakini ũrĩage irio ciĩna hinya ũrĩa mũcere.
Katarĩ nyina
mũcere acoke oke kĩrabu.
Nĩ wa Njoroge ũtarandugĩra wega.
Ũrĩtũconora.
Rĩu me arĩa kinyĩndĩtie.
Hodi. Hodi kodi.
Karibu. Saseni. He, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mmekuja, karibuni.
Mama Nyokabi.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Kaeni chini, kaeni chini hapa.
Asante.
Hey, habari kesha ilikuwa aje? Hamjaniambia.
Kesha ilikuwa poa. Nyokabi yako?
Nyokabi ari otoro.
Oh, si umwamshe kwanza.
Acha niwaitie.
Sawa.
Nyokabi. Nyokabi.
Yo, mami.
Uri otoro. Ukiria.
No kũhinga maitho.
No kũhinga maitho. Nũretwo nĩ arataguo.
Ũyũ niĩ Faith nĩ woka.
Habari.
Mzuri.
Uko poa?
Niko poa sana.
Haya.
Sasa na kesho ilikuwa aje Nyokabi?
Ilikuwa mzuri. Wa tuliomba.
Wewe huku hatukukuona, hukukuja kesha.
Ati nini?
Hakukuja kesha.
Ulikuwa wa
Mama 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 mama.
Wewe
Tulia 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 tulia.
Mami,
tulia tulia tulia.
Nokotera kũrĩa ũrarĩ we.
Ngai mami do mami ku.
Tulia.
Ũrarĩ kũ?
Nyoka fika hapa.
Tandekia anjĩre kũrĩa ararĩ.
Hapa.
Ũrarĩ kũ?
Tulia.
Nyuma mami
Tia gũthekia. Ũrona ta ndĩratheka?
Aca.
Mam tulia tulia.
Kai, ũyũ mwana arenda kũnjũraga madĩ muoyo.
Ngai mami aca ndingĩkũraga niĩ aca.
Nyokabi.
Tambia kwaria ũnjĩre kũrĩa ũrarĩ.
Tulia tulia.
Nĩnguga.
Ulikuwa wapi?
Ĩkanga.
Mami, thikĩrĩria. Nĩũrona irarĩ.
Ndwarie.
No Purity.
Purity no.
Ũrĩa ũnganirie ũrĩa mũirĩtu.
Ndũgakorwo nĩ mũirĩtu ũrĩa ndagũkanirie icera rĩake ma Ngai mwana ũyũ.
Umsamee msamee msamee.
We.
Mam.
Mami tulienda walinipeleka kudunda kubajuka.
Ngai mũigue Ngai mwathani.
Ĩrarĩ o rita rĩmwe rĩmwe mami rĩmwe rĩmwe.
Ngũbundithĩtie ũguo niĩ?
Aca.
Ngai.
Ndũkagũthe.
Ngũkĩũraga niĩ.
Aca ndũkanjũrage. Sorry mami.
Ngai we.
Mami.
We.
Mama.
Sorry.
Biblia inasema Biblia inasema tusameane. Tukisameana hapa duniani hata Mungu anatusamea mbinguni.
Yes.
So amekuomba msamaha, msamehe tu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Maana kwa jinsi hii maana Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alitupenda kwanza, tupendaneni. Sawa?
Tupendane ma'am. Sorry.
Mama amekusamea. Simama tuombe.
Oh.
Yes.
Hata nigodha. Oh. Ndohoithie.
Minus Jesus plus Satan.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen. Wakine toka tokeine karwimbo karia gaitu.
Ndukiwe ni akihonoka.
Amen to akihonoka riu no
kwa mwathani ni kwega we.
Kwa mwathani ni kwega.
Jamani no kwa mwathani kwiraha.
nani Nikikumbuka Pamela niliyemjua sasa yeye huwaeleweki. Sunday school tulishinda pamoja, shuleni tulikuwa kwa CU mpaka wakati tulimaliza shule ndipo hapo tukapoteleana. Alinifanya nimjue Mungu, juni yeye alinihubiria, mara yeye akaanza kuwaka kanisani akapotea. Sasa yeye huwa analewa, mtaroni pia analala, polisi wamemshika pia wao hata wamechoka.
Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini kilichokufanya kwake Mungu wewe?
Tulienda shule pamoja, naongea na Pamela. Tulienda kanisa pamoja, I'm speaking to Pamela.
Pamela njoo kwa Mungu,
bado anakupenda. Ni nini
unachotafuta kwake Mungu huwezi pata.
Thank you, thank you.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Hey, hey, let's clap for them well. Let's appreciate them better. Nimesikia wanaitwa mababy boys, lakini wako na miaka 90. That's a surprise. The next presentation itakuwa for the youth choir. See the whole youth choir pekee, youth choir. Wanajijua wenye walikuwa choir jana. Kindly tuharakishe because of time. Kwaya pekee, kwaya ya youth pekee, kwaya. Oh. We hurry up. Tuharakishe kidogo.
Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anywe. Lango, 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 lango.
Tumewapresent vizuri ama hatujafanya vizuri? We thank the Lord this day. Kuna elevation band, elevation band kwenye mko. Elevation band. Time is not on our side. Elevation band ni kama wameogopa. Unajua pia mkiwa wazee mnaweza kuwa mlisahau hata mkaitwa mkasahau. So washasahau wanafaa kukuja. Na ni sawa, it's okay. We thank the Lord and I'm about kuondoka hapa. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Sally Wambui Gitau, nimeokoka. And I would like us to clap for the mothers in the house, ama the women department. By the way, venye unaona wasichana wengi wamevaa, ni tumeomba nguo from you people. We are happy. Tuanze, let us clap for them better, appreciate them better. Thank you very much. Hii yangu nilikuwa nimepewa na auntie yangu. Ako place pale juu. Auntie, hi. Hi. I thank the Lord and I really appreciate. Na kanguo ni kasistangu pia ako in the house. Sistangu mambo. Thank you very much. I love them. I love you people and be blessed. At this point, nitaita choir. Now this is our real choir. Don't get confused. In the church choir. Karibuni sana as the offerings. Watu wanajipanga stories za offering. And then after that, pastor wetu, Pastor Steve, atasimama. Thank you and be blessed.
Praise God. Kuna kitu naomba kutoka kwa vijana. Hiyo bass nimesikia hapo nyuma. You are qualified. Hiyo bass nimesikia. Kuna mtu alisema vijana hawezi imba kwaya. Okay, karibuni sana. We need more men. So mmegraduate, mkuje nyuma yetu tufanye hii kazi pamoja. That was beautiful, this was wonderful. Hata sikujua kuna youth choir. You can join us to we do this ministry together. Na wanaume wengine pia, we need more bass, more tenors hapa. Bwana wabariki sana as you join us. Hallelujah.
Hallelujah.
Kando ya mito,
kando ya mito ya Babeli,
tulikokaa, tukalia sana, tulipokumbuka, kando ya mito,
tukalia lia lia sana, tulipokumbuka Sayuni, kando ya mito ya Babeli,
tulikokaa, tukalia sana,
tukalia lia lia sana, tulipokumbuka Sayuni,
kando ya mito,
kando ya mito ya Babeli,
tulikokaa, tukalia sana,
tukalia lia lia sana, tulipokumbuka Sayuni,
oh tukalia,
tukalia tukalia tulipokumbuka Sayuni,
tukalia,
tukalia tulipokumbuka Sayuni, tukalia tukalia tulipokumbuka Sayuni, tukalia tukalia tulipokumbuka Sayuni.
tukalia, tukalia, Katika miti,
katika miti
katikati yake tulivitundika vile vinubi katika miti, katikati yake tulivitundika vile vinubi, oh tukalia, tukalia,
tukalia tulipokumbuka Sayuni,
tukalia,
tulipokumbuka Sayuni, tukalia, tukalia tulipokumbuka Sayuni.
tukalia, Waliotuchukua, waliotuonea, wote walitaka,
wote walitaka tuwaimbie nyimbo za Sayuni,
zile nyimbo, waliotuchukua,
waliotuchukua mateka,
waliotuonea, wote walitaka,
wote walitaka tuwaimbie zile nyimbo za Sayuni,
zile nyimbo, waliotuchukua,
waliotuchukua mateka, waliotuonea,
waliotuonea, wote walitaka,
wote walitaka tuwaimbie zile nyimbo za Sayuni,
zile nyimbo, oh tukalia,
tukalia, tulipokumbuka Sayuni,
tukalia,
tulipokumbuka Sayuni,
tukalia,
tulipokumbuka Sayuni,
tukalia,
tulipokumbuka Sayuni.
Tuimbeje, tuimbeje wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, tuimbeje katika nchi ya ugeni. Tuimbeje, tuimbeje wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, tuimbeje katika nchi ya ugeni. Tuimbeje, aje, aje wimbo wa Bwana Mungu.
Wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, tuimbeje katika nchi ya ugeni. Tuimbeje, tuimbeje wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, tuimbeje katika nchi ya ugeni. Tuimbeje, aje, aje wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, tuimbeje katika nchi ya ugeni. Kina baba, aje, aje wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, tuimbeje katika nchi ya ugeni. Kina mama, kina baba, hata vijana. Tuimbeje, aje, aje. Wana sifa, vijana wote, aje wimbo wa Bwana Mungu. Tuimbeje, aje, aje. Ni wana kwaya, kina baba, tuimbeje Bwana Mungu. Tuimbeje, aje katika nchi ya ugeni.
Pigie kwaya yetu makofi mazuri. Amen. Najua muda umeenda, lakini ningependa nifanye jambo moja tu, alafu niita askofu akaweze kuombea sadaka, tutaweza kuwa tunasikia neno la Bwana. So tunapo, kabla tuombee sadaka, kama wewe ni kijana, kwa dakika moja tu, si tukimbia hapa mbele, all the youths, ni vizuri tukuja hapa mbele kwa dakika moja tu, all the youths. Ambia kijana aliye karibu na wewe, nyinyi ndio mnaitwa. Vijana wote wa juu tunawangojea. Hatuna haraka, we are going to wait for you. Gladys, make sure ya kwamba unaposhuka vijana wote wameshuka walio hapo juu. Tupigie vijana wetu makofi mazuri. Naona wale wameketi. Wengine nitakuita kwa jina, usipokuja nitakuita kwa jina, kwa hivyo ni vyema ukuje. Tuharakishe vijana, vijana wote. Tuharakishe. Tuharakishe. Wale wanabaki tu nitakuita tu kwa jina. Hao wanaketi huko nyuma tuharakishe tafadhali. Nawaona tu. Tuharakishe vijana. Mugambi hakikishe ya kwamba hakuna kijana ameketi hapo. Ukiona ameketi mkumbushe yeye ni kijana. Hao wanasimama, waambie waharakishe. Tukuje hapa mbele, tukuje hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Kwani nyinyi ni waoga? Hebu ona hawa. Joel, lead them, waongoze. Waongoze. Kama unaogopa kuja hapa mbele, unaweza ingia hapa nyuma basi. Tutoke kwa vyombo, tutakanyanga waya hapo. Kumbe nyinyi ni waoga. Of course kuna wengi wamekataa kushuka, na tunawasamehe. Tuwapigie makofi wa vijana wetu. Kama wewe ni kijana, number 1, hakikisha ya kwamba uko WhatsApp. Scan your QR code and make sure ya kwamba uko WhatsApp. Na kama uko kwa care group, indicate there that I need a care group. Sawa sawa. Are we together? So this year our target by the time tunafika mwezi wa 12, our target is to have that care group. Kila moja ikiwa not less than 10 members. That means we want to have that youths that are committed in this church, that 300 youths that are committed in this church by the end of this year. As we talk right now, we are 20 care groups na 17 tayari zimefikisha watu 10. That tells us that we are headed to 200. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Kwa sababu hawa vijana wetu tunawapenda na tungependa Mungu awainue, na anaweza wainua tu wakiwa ndani ya kazi ya Bwana. Kwa hivyo, na kama wewe ni mzazi, hakikisha kijana yako anaunganika na wengine. Tunafurahi wakati tunaona ya kwamba pia vijana ambao wamezaliwa hapo wanakulia mahali hapa, tunaona Mungu akiwatenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba kijana anaunganika na wengine na tutaweza kubarikiwa. Wakiwa wamesimama hivyo, ningeomba viongozi wa step forward haraka haraka, hatuna muda. Huyu mzee ndio chairman wa vijana, mpigieni makofi mazuri. Anaitwa Nicholas. Kwa hivyo wewe kama ni kijana na una care group unaweza muona. Tuko na Masiga, where is he? Masiga is the vice chair. This is the new leadership that we have. Piga makofi mazuri pia. Tuko na secretary huyu mama huyu Gladys is the treasurer secretary of the youth, na huyu ndio mdogo wake Patrick, na tuko na treasurer Bwana Mureithi, tumpigie makofi mazuri, amezidi kuweka pesa za vijana vizuri. Pia tuko na Mary, inua mkono Mary. Aha, na huyo ndio organizing secretary, mdogo wake ni John Warui. Aha, na tuko na Teens Rep Robert pamoja na Sally. Wapigieni makofi mazuri. Those are the leaders we have. Na wakiwa wamesimama hapo, ningependa kuwashukuru na ningeomba pia Maguta simama, Maguta and Steve, where you are. Steve simama. Joy, where is Joy? Aha. Hao ndio wali pioneer the project that you can see, wakiwa na the rest, Mureithi, Nick, Mary, Gladys, Sally. That's former leadership. They pioneered the project that you can see. That we have new speakers, new hump. Na hii yote ni hao vijana wamefanya. Hao walipoambiwa muendelee na kazi nyingine, hao wakachukulia na wakaweza kuikamilisha. Can we appreciate these young men for the good job they've done? So Maguta and your team, God bless you. Nick and your team, God bless you. Tunaweza keti na Bwana atubariki. Wapigieni makofi mazuri wanapoenda kuketi. So we are done with our project. There is another one that is going to come, and God is going to bless us. So I want to invite our bishop to take over from there. Tumpigie makofi mazuri. Tusimame. Tusimame tunapoalika askofu. Tusimame. Tusimame sisi zote. Pigieni askofu makofi mazuri anapokuja.
We want to pray first. So let us pray. Almighty God, we honor you this afternoon. We honor you for your grace and mercy. We honor you with our offering and our tithes. And we want to worship you to this hour for giving us such a wonderful youth. Ladies and gentlemen who have the passion for you. May you continue to pour your Holy Spirit upon them. Give them a spirit of excellence so that God, they may serve you in their times and the generation to come. May you bless them with wealth and riches so that God Almighty, they shall meet their needs and also the needs of the ministry. We pray for long life upon their lives. Pray for good health upon their lives. Dear Lord Almighty, today as we come with our offering and our tithes before you, we pray that you may remember us, each one of us. May you expand our territories. May you bless our crops and our livestock. May you bless our businesses and God, our work that we do. May we see your goodness in the land of the living. Heal our sickness and our diseases and glorify yourself in our lives. In Jesus' name we pray. Amen. Give Jesus a mighty hand clap. If you can shout, if you can give praise, can you lift up your hands and praise the Lord? Hallelujah!
Can we appreciate again our young people? Wonderful, wonderful, wonderful. You are a blessing, you are a blessing. We are looking forward for the next edition. Praise the Lord. Today it was an old school. Tomorrow will be another one. Praise the Lord. Mmefurahia? Mnawapenda hawa watu? Wapigieni makofi tena. Great. Tuketi kidogo. Hiyo imetukumbusha kidogo. Nataka tusikie neno la Mungu kwa maana wakati umeenda sana. Nitafanya announcement after this, lakini imetukumbusha wakati wengine wetu tulikuwa tunaomba dresses ili tukuje kanisa. Si ni kweli? Na Mungu ni mwema, ametufikisha pale tumefika. Amen. So we are grateful because kwa wakati nitatangaza yale mengine tunatangaza. Kuna watu wawili, hebu niseme saa hii, kuna Baba Harriet alipoteza mama yake, na saa 10 tutaenda pale Mwihoko, tutaanza exactly 4 na tutamaliza 5:30. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na ibada hapo, tuende pale Mwihoko, tutaongozwa, tutembee pale, tufariji hiyo familia na tuwabariki, kwa maana ni vizuri kufanya hivyo. Tuko na msichana ambaye unaona pale, ule wa mwisho, ule ako mwisho kabisa, alileta mtoto, mnakumbuka akileta mtoto hapa aombewe, huo mtoto wako hapo. Huu msichana alikufa in a mysterious way. Alikuwa hajagojeka sana, lakini alidungwa tu sindano aka collapse na mambo ikaishia hapo. Kwa hospitali tu hapa Githurai, na ni vizuri hiyo ingine tutaongea wakati mwingine, lakini the sister in law is here, Susan Muthoni Kimani ako hapa, kama yuko ndio hapo kama karibu. Huyo ni mama ya kijana huyo, huyo ni mshirika wetu wa miaka mingi. Huyo kijana ni kijana yake, huyo alikuwa bibi yake, na kwa hivyo tunaomboleza kifo cha Eunice, na kesho saa 12 6 tutaenda hapa karibu na Hope Church, tuwe na ibada hapo. Ukikuja hapa 6 tutakuelekeza hapo, tuwe na ibada, alafu mazishi itakuwa Tuesday immediately after tomorrow. So ninaomba kanisa tukuje tusaidie hii familia. It was a very mysterious death where the DCI had to be involved, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Sawa, tusimame sasa tusikie neno la Mungu. Now with the joy of the Lord. Amen. Let us put our hands together and welcome Apostle Nick Njuguna. Mupigie makofi. Preach the word. Huyu ni apostle, unamuona? Asante.
Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kindly take your seats. Kindly take your seats. Before I deliver the word of God, I just want to make one announcement. Kama we ni kijana, after the service, tutapatana the other side. We have a Sunday school complex. Tuko na photo shoot. Usiwachwe nyuma, tafadhali. So I want us to pray, even as I bring the message from the Lord. Father, in the name of the Lord Jesus, I bless you for this opportunity that you have granted to me, God, to bring your message to your people. Lord, I surrender to you that you may use me as your vessel to speak your very own oracles, O God. Let my ears be acquainted to hear your voice as I hear. Let me speak. Lord, you who searches the minds and the intents of the hearts of men, pray that you may search every heart and speak to every situation, speak to every destiny, speak to every family that is represented in this house. Have your way, Holy Spirit of God. Not my will, let your will be done.
We thank you because of the enlightenment that you are bringing to our lives. Your word is the life and the light of men. Thank you because you are enlightening us and giving life to our destinies. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray, trusting and believing. Amen. Hallelujah. Let us appreciate the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. This afternoon, I am born again and Christ is the Lord of my life. Kwa majina naitwa Nick Njuguna and I am humbled to bring the message from the Lord. I want to take this opportunity to thank my dad and my bishop, Dr. Sam. Thank you so much for this opportunity to me and to the youth. Thank you so much, our mom, Reverend Rachel. Thank you so much, our pastor, Pastor Steve, the whole clergy, the church leadership, and to the church for giving us this opportunity, and more so even to give me this opportunity to bring the word of God. I don't take it for granted. This afternoon, the Lord has sent his word to us, and I will be reading from the book of John 3, John chapter 3, verse 16. Our theme for the month has been love and relationships, and I believe I am a qualified teacher this afternoon to teach about love. Wazazi wangu, hallelujah. Nafunza mambo ya mapenzi. I want to invite my brother Dan. I don't know where you are. I want to bring to us a topic that I have called intimacy with God in Christ. The Bible says in the book of John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life." Hallelujah.
Amen.
In this scripture, tunaona kwamba Mungu sababu ya upendo wake mwingi,
Ngai nĩ tondũ wa wendo wake mwingi,
because of love,
kwa sababu ya upendo wake mwingi,
God sent his son Jesus Christ
Yesu alituma mwanaye Yesu Kristo
to die for us who are sinners.
Afe kwa sababu yetu watu wenye dhambi.
Not because of our righteousness,
Si kwa sababu ya wokovu wetu, haki yetu, si kwa sababu ya kazi zetu nzuri, Lakini kwa sababu ya upendo.
not because of our good works, but because of love. Hallelujah.
Hallelujah.
And what is love?
Na upendo ni nini?
I want to define love. Love is a feeling of intense affection, attraction, and emotional attachment to a person or a thing.
Amen.
Mkarimani wangu naomba uniwie radhi. This is my brother Dan Mbuthia, tunaweza mpigia makofi. Again, love is a set of emotions and behaviors characterized by intimacy, passion, and commitment. A relationship is the way in which two or more people or things are connected or the state of being connected. It is an exclusive mutual bond between two people. When we look at these two definitions, love, okay. Love is one-sided.
Upendo ni iko na njia moja,
but a relationship is a two-way system.
Amen. Uhusiano ni
Wacha tupigie mkarimani wetu makofi. I'm saying love can be done in a one way.
Upendo unaweza kuonyeshwa kwa njia moja,
but a relationship is a two-way system.
Lakini uhusiano ni lazima uwe na njia mbili.
Kumaanisha unaweza penda mtu na akose kukupenda.
Means that you can love somebody who does not love you.
But for a relationship to exist,
lakini ili kuwe na uhusiano,
there must be two parties involved.
Ni lazima kuwe na makundi mawili yanahusika,
bringing the same energy to the table.
Yani wale ambao wanafanya kitu kile kwa umoja.
Because you have seen that love, I mean a relationship, is a mutual bond between two people.
Maana uhusiano ni kule kuungana kwa watu wawili.
And now a love relationship,
na kwa hivyo uhusiano wa mapenzi ama upendo,
is a bond between two people characterized by strong affection,
ni ile mkataba wa watu wawili ambao wana kitu kinawavuta, ama wanajali mmoja na mwingine, heshima,
care, respect, and often involving shared experiences,
na sana sana inahusika kwa maana kuna mambo wamepitia wote wawili, wamekuwa na mambo ya hisia ambazo zinaambatana,
emotional intimacy, and a desire to support each other.
Na wanatamani kuungana mkono.
Love can be one way.
Upendo unaweza kuwa wa njia moja,
that is from one individual giving but not receiving.
Inaweza kuwa mtu mmoja anapenda lakini hapendwi.
But for a relationship to exist,
lakini kwa uhusiano ili uwepo,
there must be two parties involved.
Lazima kuwe na makundi mawili yanahusika,
with mutual sacrifices,
makundi ambayo yanataka kujitoa kwa njia inayofanana,
or giving the same energy,
ama kujitoa kwa njia iliyo sawa.
A loving relationship,
uhusiano wa upendo,
requires commitment,
unahitaji kujitoa, unahitaji dhabihu,
sacrifice, and emotional intimacy to be effective.
Na kule kuwa kwamba kila mtu anavutiwa na hisia ili uwe kamili.
And what is intimacy?
Na ile jambo lile la kuwa watu wameungana ni nini?
Intimacy is a feeling of closeness,
hisia ya kuwa karibu,
and connection, in an interpersonal relationship.
kuwa umeungana, Kwa kule kuambatana na mtu na mmoja na mwingine.
I'm still laying the foundation for my message.
Bado najenga hoja tu ya ujumbe wangu.
And I desire that we may understand what is love, what is a relationship.
Na ninatamani uelewe mambo haya mawili, upendo na uhusiano.
Even as I bring to us
hata napokuletea
the message about how we are supposed to relate with our God,
ujumbe kuhusu jinsi tunatakiwa kuunganishwa na Mungu wetu,
and to be intimate with our God
na kuwa na undani na Mungu wetu katika upendo.
in love, There are different kinds of love.
Kuna upendo aina nyingi.
One, there is familial love.
Kuna upendo ule wa kifamilia.
In Greek it is called storge.
Ama inayoitwa kwa Greek storge.
This is love within a family. This is love within a family.
Huu ni upendo katika jamii ama katika familia.
That is between parents and children.
Yaani upendo wa wazazi na watoto.
The love that you see between siblings, a sister and a brother.
Upendo wa ndugu na dada.
That is familial love.
Hiyo ndio tunaita upendo wa familia.
There is friendship love.
Kuna upendo wa kiurafiki.
In Greek this is philia love.
Ambao kwa Kigiriki inaitwa philia.
This is the love between close friends.
Upendo kati ya marafiki walio karibu.
These are friends who are not tied together by blood.
Hawa ni watu ambao hawakuzaliwa pamoja, Lakini wameunganishwa na urafiki.
but just friendship. In the church this is what we call brotherly love.
Ndio kawaida tunaita upendo wa kindugu.
Again there is eros love.
Kuna upendo ule eros.
This is the romantic love that entails physical attraction.
Huu ni upendo wa mahusiano wa jinsia tofauti mmoja na mwingine.
This is the love that births a marriage institution.
Na ndio upendo unaounganisha ndoa.
The love between a boyfriend and a girlfriend.
Upendo kati ya mume na mke.
The love between a husband and a wife.
Upendo kati ya walioana mwanamume na mwanamke.
And the fourth is agape love.
Na upendo wa aina ya mwisho ni upendo agape.
This is God's unconditional love to mankind.
Upendo usiokuwa na kipimo wa Mungu kwa watu.
And we have seen that for all these states of love to exist, there must be a relationship between two beings.
Kwa aina yoyote ya upendo kuwepo, ni lazima kuwe na uhusiano kati ya wote wawili.
Either one person loves another, but the other person loves them not.
Inaweza kuwa labda mmoja anapenda lakini mwingine hapendi,
or else two people love one another.
Au wale wote wawili wawe kwamba wanapendana.
And for a love relationship to stand and be successful,
Na ili kufanikiwa katika uhusiano wa mapenzi,
there are key elements that are necessary.
kuna mambo matatu ya muhimu.
One is good and effective communication.
La kwanza ni mazungumzo ambayo yanafaa na yamekamilika.
Number two, it is listening to each other.
La pili ni ule uwezo wa kusikiza mwingine.
Number three, it is trust and faith.
Na jambo la tatu ni kule kuwa na imani na kuweza kumwamini mwingine.
Number four is honesty and faithfulness.
Lingine ni ule uaminifu na kuwa muwazi.
Respect and honor, number five.
Heshima na kule kumtathmini mtu.
Commitment, sacrifice and submission.
Kule kutii na kunyenyekea mmoja na mwingine.
Number six.
Ya sita.
Today I want us to focus on agape love.
Ningependa tuweze kuzingatia upendo wa agape, upendo wa Mungu.
The elements that we have just mentioned,
yale mambo tuliyoyataja,
they are necessary in all these states of love.
Ni vionja vinavyofaa kwa kila aina ya upendo.
Whether it is love between a brother and a sister, a love between a husband and a wife,
uwe ni upendo wa ndugu na dada, upendo wa mume na mke,
love between us and God,
uwe ni upendo wetu na Mungu, upendo wa marafiki.
love between two friends, These elements are very necessary.
Vile vionja tulivyovitaja vinafaa kwa aina yoyote katika uhusiano.
in the relationship, I want us to focus on agape love.
Nataka tuzingatie upendo wa Mungu agape,
which we just defined as the unconditional love of God to mankind.
Ambao tumeeleza kwamba agape love ni upendo wa Mungu usio na kipimo.
The Bible says in the book of John chapter 3 verse 16,
Yohane 3:16 inasema
that for God so loved the world,
kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu,
that he gave his only begotten son,
akamtoa mwana wake wa kipekee,
so that whoever will believe in him
ili yeyote anayemwamini asije akaangamia,
will not perish, but will have eternal life.
Lakini awe na uzima wa milele.
The story of salvation of man
Ile hadithi ya wokovu wa mtu Ilianza na upendo.
began with love. Love is the bedrock of salvation.
Upendo ndio kiini cha wokovu.
It is the foundation of salvation.
Na ndio msingi wa wokovu wetu.
And here we see that God loved us despite of our sinful nature.
Basi tunaona Mungu alitupenda ingawaje sisi ni watenda dhambi.
That not because we were righteous,
sio kwa sababu tulikuwa wazuri,
not because we deserved,
sio kwa maana tulistahili,
not because of our good works, but because of his love.
sio kwa kazi nzuri, Lakini ni kwa upendo wake Mungu.
And the Bible tells us in the book of Romans chapter 5 verse 8,
na Biblia kwenye Roma 5:8 inasema
that God demonstrates his own love for us in this,
ya kwamba Mungu hudhihirisha upendo wake kwetu kwa njia hii,
while we were still sinners,
wakati bado tulikuwa wenye dhambi,
Christ died for us.
Kristo alitufia msalabani.
I would like us to understand the story of the fall of man by sin.
Ningependa tuelewe kisa cha mtu alivyoanguka kwenye dhambi.
And it began at the Garden of Eden.
Ambacho kilianza pale shamba Edeni.
You can give me Genesis chapter 1 verse 26.
Mwanzo 1:26 hapo.
Then God said, "Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and the wild animals, and over all creatures that move along the ground." Verse 27. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them. Male and female, he created them. 28. So God blessed them and said, "Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground."
Amen.
We see that man was created in the glorious image of God.
Tunaona mtu ameumbwa kwa mfano wa utukufu wa Mungu.
He is created in the same nature of God.
Ameumbwa kwa asili ile ile kama ya Mungu.
And God has given him dominion.
Na Mungu amempa mamlaka.
He has given him power.
Amempa uweza Hapa duniani.
here on earth. That means man was God reigning on earth.
Kumaanisha mtu ni kama Mungu akitawala duniani.
Because the plan of God was that As he is reigning in heaven, man may dominate the physical world.
Mungu alipanga kwamba akitawala mbinguni mtu atamalaki hapa duniani.
But now sin led to man losing his glorious nature.
Lakini dhambi ikasababisha mtu apoteze utukufu.
Because we see that after man sinned, he was thrown out of the Garden of Eden.
Maana baada ya dhambi mtu aliweza kutupwa nje ya Edeni.
The garden is, in this scenario, this is the presence of God.
Na shamba hapa lawakilisha uwepo wa Mungu.
This is the connection with God.
Hapa ni kule kuwa na uhusiano na Mungu.
This is the connection with the Spirit of God.
Ni kule kuunganika na Roho wa Mungu pale.
And the sin that man did,
na dhambi aliyofanya binadamu,
as the Bible tells us in the book of Genesis, is that he ate the forbidden fruit.
Inavyotuelezea Mwanzo ni kwamba aliyala matunda yale ambayo Mungu alimkataza.
And the problem was not the fruit itself.
Na tatizo halikuwa kwenye tunda.
It is that rebellion.
Lakini tatizo ni uasi.
It is doubting the voice of God.
Kukataa sauti ya Mungu.
It is disobeying the command.
Kutotii agano ama alichoagizwa.
And the command was,
na alichoagizwa ama sheria ilikuwa,
do not eat from that tree.
Usile tunda la mti ule.
Regardless of whether it was sweet or sour.
Liwe lilikuwa nzuri au lilikuwa chungu.
Regardless of which diseases it was supposed to cure.
Haikuwa hoja inatakiwa kutibu nini.
Do not eat of the tree.
Lakini aliambiwa usile matunda.
This is God who is true that is speaking.
Yani huyu ni Mungu ambaye ni mkweli.
And now the serpent has come in the picture.
Nyoka naye akaingia hapo.
And he deceived man.
Akamdanganya mtu.
So now man hearkened unto the voice of the serpent.
Mtu akasikia sauti ya nyoka.
And rebelled against the voice of God.
Akawacha kusikia sauti ya Mungu.
And what was the consequence of the sin?
Na matokeo ama athari zake ni nini?
It was death.
Ilikuwa ni kifo.
You can give me Genesis chapter 2 verse 15.
Mwanzo 2:15 unaweza kunipa?
The woman said, chapter 2 verse 15.
2:15.
Then God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and to take care of it.
Akamchukua akamweka kwenye shamba la Edeni.
Verse 16, and the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree in the garden.
Unaweza kula matunda kutoka mti yoyote kwenye shamba.
But you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil.
Lakini usile mti wa fahamu ya maovu na mazuri.
For when you eat from it, you will certainly die.
Maana siku utakula utaweza kufa.
Man had already been told by God the consequence of the rebellion. If you eat from it, you will die.
Tayari mtu alikuwa ameambiwa matokeo ya kula kutoka kwa ule mti.
Give me chapter 3 verse 1.
Nipe 3 mstari wa kwanza.
Genesis chapter 3 verse 1. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, we may eat from the trees in the garden. Continue. But God did say, you must not eat from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not certainly die, the serpent said to the woman. So at this point, the devil is telling the woman simply, God himself is a liar.
Kwa hivyo hapa Ni kama shetani anamwambia mtu hapa, Mungu alidanganya.
God said that if they eat of the tree, they will die.
Manake Mungu alisema wakila watakufa.
But now the devil is telling the woman, no, you will not die.
Lakini shetani anasema ya kwamba hapana, hautakufa.
Simply, he is telling the woman, God is not truthful. He is a liar.
Kwa kifupi anasema Mungu sio mkweli, alidanganya.
You can continue in the same.
Unaweza kuendelea kwenye mstari huo.
Media, verse 5.
Wana media, Mstari wa 5.
For God knows that when you eat from it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some of it. She took some of it and ate. She also gave some to her husband who was with her, and he ate. Then the eyes of both of them were opened, and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden.
But the Lord God called to the man, "Where are you?" You can go to verse 12. Verse 14. So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed you are above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly and you will eat the dust. You will eat dust all the days of your life. 15. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heel. To the woman he said, I will make your pains in childbearing very severe. You will painful labor, you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. And to Adam he said, because you have listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. But by the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground. Since from it you are taken, from dust you shall return. Hallelujah.
Amen.
So we see that now man has lost his glorious nature.
Sasa mtu akapoteza utukufu wake.
He has rebelled.
Ameasi Mungu.
But now God in his love,
lakini Mungu katika upendo,
he's still concerned about man.
Bado anamjali mtu.
In as much as now man has spiritually died,
hata kama mtu amekufa kiroho,
he has been disconnected from God.
Ametolewa na kwa uhusiano na Mungu.
God is still wondering,
bado Mungu anashangaa,
what can we do for man?
Nitafanyeje kwa sababu ya huyu mtu?
Na tunaona Mungu akisema,
and God says,
wacha kwanza tumfukuze from the garden,
let me get him out of the Garden of Eden,
so that he may not eat from the tree of life.
Ili asile kwenye mti wa uzima.
That means all was not lost.
Manake yote haikupotezwa.
There was still a remedy.
Kulikuwa bado na suluhu.
And the remedy was, if man would have a chance to eat from the tree of life,
na dawa ilikuwa kwamba kama ataweza kula matunda ya mti wa uzima,
man would be restored to his glorious nature.
Ataweza kurejeshwa kwenye utukufu wake.
And remember, the purposes of God cannot be thwarted.
Na ukumbuke kwamba kusudi za Mungu haziwezi kuondolewa.
That means if God created man to live in that glorious nature,
kumaanisha Mungu aliumba mtu akae kwenye utukufu ule,
in as much as the devil has introduced sin,
hata kama shetani ameweza kuleta dhambi,
in him there is still a way out.
Bado Mungu ana njia.
In him there is still a remedy.
Bado kuna suluhu.
That's why it was revealed that if man eats from the tree of life,
ndo manake ilijulikana kama atakula mti wa uzima, Ataishi milele.
he will live forever. But he could not eat from the tree at the moment,
lakini hangeruhusiwa ale matunda ya mti wa uzima
because of the sinful nature.
Manake tayari alikuwa na dhambi.
Because he could not dwell in the presence.
Maana hangekaa kwenye uwepo.
Because now he has been disconnected from God.
Maana tayari ametolewa kwa Mungu.
That means the power to redeem man
inamaanisha uwezo wa kuokoa mtu
was not in man himself,
haukuwa kwenye mwanadamu mwenyewe, Lakini kwa Mungu.
it was in God. Why is this so?
Kwa nini hivyo?
Because it was not in his power to rebel at the beginning.
Maana sio yeye mwanadamu mwenyewe aliamua kuasi Mungu.
It was not in his power to have life at the beginning.
Sio yeye aliamua mwanzo pale kuasi kufanya mambo hayo.
That means it was not in him also to regain it after he lost it.
Yani inamaanisha kwamba vile vile alivyodanganywa sio yeye mwenyewe, basi hangeweza kujinusuru.
The power to restore man was in God himself.
basi uwezo wa kumrejesha Ulikuwa kwa Mungu mwenyewe.
Because the word of God is sovereign.
Maana neno la Mungu ni kuu.
And God has said
na Mungu amesema
that because he has eaten of the, if you eat of the tree you will die.
Ukila kutoka kwa mti ule utakufa.
And because his word is sovereign,
na kwa maana neno la Mungu ni la mwisho, na haliwezi kurudi bure.
it cannot be broken, Now man has already died.
Sasa tayari amekufa mwanadamu.
So for him to be redeemed,
ili kwamba aweze kuokolewa,
it would only take God to compromise his very word,
ilihitaji Mungu aweze tena kubadilisha neno,
because he has said if you eat of the tree you will die.
Maana amesema ukila matunda yale utakufa.
That means he needs to compromise his word.
Inamaanisha Mungu ni lazima aseme neno lingine
for man to live again,
ili mtu aishi tena.
The Bible says in the book of Hebrews chapter 10 verse 4,
Waibrania 10 mstari wa 4 inasema,
it is not possible for the blood of bulls and goats to take away sins.
damu ya mbuzi na kondoo haiwezi kuondoa dhambi za mtu.
That means man with all his efforts,
Imaanisha kwamba kwa juhudi zetu wanadamu
he could not deliver himself from the sin.
hatuwezi kujiondoa kwenye dhambi.
He could not deliver himself from the fall.
Mwanadamu hangejitoa kwa kuanguka.
It would only take God to act.
Ingegharimu tu Mungu afanye kazi.
And this action required that God allows man to eat of the tree of life.
Na inahitaji kwamba Mungu aruhusu mtu ale matunda ya uzima.
And this is where the story of Christ now coming to man, to the world began.
Na hapa ndipo swala la Kristo kuja duniani lilianzia.
Because the Bible reveals Jesus as the tree of life.
Maana Biblia inamfunua Yesu kama mti wa uzima.
The Bible reveals Jesus as the bread of life.
Biblia inafunua Yesu kama mkate wa uzima.
The Bible reveals Jesus as the way and the truth and the life.
Anadhihirishwa Yesu kama ukweli na uzima.
That means for man to be restored to his first nature,
Kwa hiyo kama mtu atarejeshwa kwenye asili yake ya kawaida,
he had to, he had to eat from this tree,
ni lazima ale kutoka kwa mti ule ambao ni Kristo.
which is Christ. But now remember, he has been sent away from the presence of God.
Ukumbuke kwamba mtu tayari amefukuzwa, hayupo kwenye uwepo wa Mungu.
So now, God himself in Christ,
Kwa hivyo Mungu kupitia kwa Kristo, ambaye Kristo ndiye uzima, ni lazima angeshuka duniani
who is the tree of life, had to come down to give man access to the tree of life.
aweze kumruhusu mtu kumpa kiingilio kwenye mti wa uzima.
You can give me John chapter 1.
Unaweza kunipa Yohane sura ya kwanza.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 2. Let's go up to verse 4. He was with God in the beginning. Sorry, let's go together. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of mankind. Verse 14. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. So now, the Bible is telling us that it is through the Word
Biblia inasema kwamba ni kupitia kwa neno
that God created all things.
ya kwamba Mungu aliviumba vitu vyote.
And this word again in verse 14 is revealed to us as Christ.
Na neno hili linafunuliwa kama Kristo.
That means Christ, who is the tree of life,
Inamaanisha Kristo mti wa uzima ndiye neno la Mungu.
is the Word of God. It took God to send Christ, the tree of life,
Iligharimu Mungu kutuma mti wa uzima
that man may have access to him
ili mtu aweze kuingia kwa Mungu, aweze kuishi tena.
and live again. The bodily revelation of Christ was the way for the tree to be revealed to man,
Basi kule kuhusiana na Kristo ndio njia ya mtu kupewa mti wa uzima,
so that man would eat from the tree and live again.
ili binadamu ale kutoka kwa ule mti awe na maisha tena.
And we see Jesus telling us in the book of John chapter 14 verse 6 that I am the way, the truth, and the life.
Yohanes 14:6 anasema mimi ni njia, ukweli na uzima.
No man can come to the Father except through me.
Hakuna mtu atakayekuja kwa Baba isipokuwa apitie kwangu.
It was through Christ that the work of redeeming man would be a reality.
Ni kupitia kwa Kristo neno la kumuokoa mtu lilifanyika haki.
And now it was through Christ dying on the cross,
Na pia ni kupitia Kristo kufa kwenye msalaba,
dying for our sins,
afe kwa sababu ya dhambi zetu,
dying for the rebellion,
afe kwa sababu ya uasi wetu, afe maana tulianguka.
dying for the fall, that man would be redeemed.
Hapo ndipo binadamu angeweza kuokolewa peke yake.
Christ, who is the righteousness of God, the word of God, the tree of life, in him he had no sin.
Kristo mwenyewe ni haki ya Mungu, neno la Mungu, mti wa uzima. Ndani yeye hana dhambi chochote.
That means for him to die,
Yeye inamaanisha kwamba yeye kufa
it meant that he has taken the place of man,
inamaanisha alichukua nafasi ya mtu, nafasi ya kifo,
the place of death, that man may take his place,
ili naye mtu achukue nafasi ya Kristo, nafasi ya uzima.
the position of life.
God has compromised his word.
Mungu basi amebadilisha neno lake,
Who is the glorious Son,
ambaye mwana wake mtukufu,
by sending him from his glorious throne
akamuondoa kwenye kiti cha utukufu, akamtuma kwa dunia ya dhambi,
to come to the sinful world so that he may die for the world
ili afe kwa sababu ya dunia,
and have an opportunity to bring man to his presence.
awe na nafasi ya kuleta mtu katika uwepo wake.
The only way for man to ascend back to the Garden of Eden,
Njia pekee ya mtu kurudishwa Edeni,
to ascend to the presence of the Lord,
ama kurudi kwenye uwepo wa Mungu,
to ascend to the throne of glory,
ama kuweza kukaribia kiti cha enzi,
it was through Christ coming down
ili kukuwa tu ni Yesu ashuke chini
and taking the possession of the sin of man.
na Yesu achukue nafasi ya mtu ya dhambi.
And all this is not because man has done anything good.
Na mambo hayo hayakufanyika kwa maana mtu alifanya vizuri, ni kwa sababu Mungu ana upendo.
It is because of love. Siambie mwenye umekaa na it is because of love.
Mwambie mwenzako ni upendo tu.
The Bible tells us in the book of Romans chapter 5 verse 8
Waroma 5:8 inatuambia
that God commended his love towards us, or God demonstrates his own love for us in this:
Mungu alionyesha upendo kwetu kwa njia hii, tungali wenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yetu.
when we were yet sinners, Jesus died for us. We see that it has taken Christ everything.
Basi inaonekana kwamba Kristo amegharamika kwa njia yote,
It costed him everything
ametoa gharama kwa vyote ili kumkomboa mtu.
to deliver man. And with everything, I mean his own life.
Yaani kwa vyote namaanisha kwa maisha yake, uhai wake.
Because there is nothing you can own beyond your life.
Maana hamna kitu ulicho nacho isipokuwa maisha yako.
It took him everything in himself
Basi iligharimu vyote alivyokuwa navyo ili kuweza kumwokoa mtu.
to redeem mankind. But we said, for a relationship to exist,
Na tukasema kwamba ili kuwepo na uhusiano
there must be mutual benefit between the two parties.
lazima makundi yote mawili yawe yanapata faida fulani.
That means in as much as salvation is free,
Basi hata kama tunasema wokovu ni bure,
there is a cost to retain the salvation.
ipo gharama katika kukaa ndani ya wokovu.
Coming into the presence is free.
Kuja kwenye uwepo ni bure,
It is only through believing in the Son.
ni kuamini kwa mwana peke yake,
It is only through looking at the cross of Jesus Christ.
ni kule kuangalia msalaba wa Yesu Kristo,
It is by believing that he died for your sins,
ni kuamini kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zako
that you may perish not, and that you may have life and have it eternally.
ili usiangamie na uwe na uzima na uzima wa milele.
But there is a cost to retain the salvation.
Lakini kuna gharama ili kuweza kukaa na wokovu.
This cost is the same price that he gave for you.
Hiyo gharama ndio aliyotoa kwa ajili yako.
If he gave his all for you, you must also give your all
Kama alitoa vyote kwa ajili yako, ni lazima basi ujitoe kwa vyote ili ukae ndani yake.
for you to remain in him. It cost you your soul.
Basi ili ikugharimu nafsi yako,
Beyond the money that you can get in this world,
kwa maana pesa zote unaweza kupata kwenye dunia hii,
the vehicles, the houses, the most precious thing that you have,
magari, manyumba, kitu cha thamani ulicho nacho
and that is the only thing that is under your power,
ambacho ndicho kiko kwenye mamlaka yako ni nafsi yako.
is your soul. You have the power to choose where your soul will go, either to God or to the devil.
Unaweza kuamua utampa nani nafsi yako, Mungu au Ibilisi.
And for you to retain this work of salvation,
Na ili kuendelea na safari hii ya wokovu,
for you to retain this privilege to dwell in the presence,
ili kuhifadhi ule uwezo wa kukaa katika uwepo,
you also need to die to yourself
unahitaji kufa katika ubinafsi wako ili uweze kuwa na maisha ndani ya yeye.
that you may live in him. You need to give him your soul.
Umpe nafsi yako
Now you will not live for yourself.
ili usiishi kama wewe unaishi kwa ajili yako, uishi kwa ajili ya Mungu.
You will live for him. That's why the Bible tells us in the book of Matthew chapter 22 verse 37
Mathayo 22:37 inatuambia kwamba hii ndio amri kuu: penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa nafsi na kwa mawazo yako.
that this is the greatest command. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. After God has extended his love to you in Christ,
Baada ya Mungu kuweza kukupa upendo kwa Kristo
that you may live, he expects you to extend your love to him
ili wewe uwe na maisha, anatarajia basi na wewe uweze kumpenda
by giving yourself fully to him.
kwa kujitoa kikamilifu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Siambie mwenye umekaa na yeye, jipatiane kamili kwa Yesu.
Ambia mwenzako jikabidhi kwa Mungu.
If we reflect back to the key elements to build and sustain a healthy relationship.
Tukirejelea vionja vile vya kusaidia kujenga uhusiano,
Because now we have this relationship between us and God.
maana tayari tuna uhusiano na Mungu sisi.
And God has played his part in giving the Son for us,
Ukumbuke Mungu tayari amefanya nafasi yake, amefanya chake, ametupatia wokovu.
for our salvation. What do I do for me to remain in him?
Tunahitaji nini kukaa ndani yake?
The elements are the same.
Yaani vionja vile ni vile vile tu.
The principles are the same.
Kanuni ni ile ile tu.
First, you need to have a good communication with him.
Kwanza uwe na mazungumzo mazuri na Mungu.
You need to have an effective communication with him.
Unatakiwa kuwa na mawasiliano yanayofaa kwa Mungu.
If this love relationship between you and your God is to succeed,
Kama uhusiano wako wa upendo na Mungu utaendelea, yani kama uhusiano wowote tu, yani mazungumzo ni jambo la muhimu sana.
like any other relationship, communication is a key factor. First, by talking to him.
Kwanza kwa kumzungumzia Mungu.
If you are a husband or a wife,
Kama wewe ni mume au mke,
you know how bad it feels
unajua vile inavyo unasikia vibaya
when there is no communication in the house between two of you.
wakati kule kwa nyumba ni kimya, hakuna mtu anaongea na mwingine.
As a parent, you know how it feels when the relationship between you and your children has been broken
Kama mzazi unajua wakati uhusiano wako na watoto sio mzuri na hamwezi kuongea.
and there is no communication. For our young people who are dating,
Kwa wale watu ambao wako wanachumbiana kwenye mahusiano, utajua vile inavyouma
you understand how it feels when a relationship has no effective communication.
wakati ka message hakakujibiwa.
So you need to communicate well with God.
Unahitaji kuzungumza vizuri na Mungu.
First, by talking to him.
Kwanza kwa kuongea na Mungu.
The Bible tells us in the book of Philippians chapter 4 verse 6
Wafilipi 4:6 inasema hivi,
that be anxious about nothing but for everything with prayer and supplication and thanksgiving, present your request to God.
usiwe na wasiwasi kwa lolote, kwa yote kwa maombi na shukrani, mpe Mungu mahitaji yako.
Prayer is the avenue to speak to God.
Maombi ndio njia ya kuongea na Mungu.
Prayer is the avenue to talk to God.
Maombi ndio njia kuu ya kuongea na Mungu.
So you must be prayerful.
Kwa hiyo lazima uombe.
Number two, you need to have good listening skills.
La pili, ni lazima uwe msikilizaji aliyebobea.
For the relationship to work, you must listen to God.
Ili uhusiano uwe sawa, ni lazima msikize Mungu.
Most of us, when we go to the Lord in prayer,
Wengi wetu kwenye maombi ni watu wa parrots, kuongea kuongea kuongea, na Mungu ako pale unamchosha na maombi,
we talk and talk and talk. And God is there listening and listening. Then you feel good and you leave and go.
alafu baada ya kuomba wewe mwepesi unaondoka unaenda.
But you never listen to God to understand what he's saying about the situation you are praying about.
Lakini haujawahi kumsikiza Mungu amesemaje kuhusu maombi yako.
And we need to be able to hear God
Unahitaji kumsikiliza Mungu
so that this relationship may work.
ili uhusiano uendelee vizuri.
If you are a husband, and sorry for this example, you know how it feels
Kama wewe ni mume, pole kwa mfano huu, unajua utasikiaje
when your wife is talking and talking and talking and talking and not giving you a chance to talk.
mke ni
You know very well the relationship will not work.
na wewe hakuna kitu umesema, uhusiano hautakuwa vizuri.
A relationship works when there is mutual conversations.
Uhusiano unaenda vizuri mkizungumziana.
So you also need to hear God even as you talk to him.
Umsikize Mungu hata unapoongea na yeye.
What is he saying about the situation?
Anasemaje kuhusu hali yako?
Why are you going through the pain?
Mbona unapitia uchungu?
What does he desire to do in your life through the situation?
Mungu anataka ufanye nini kupitia hiyo hali unapitia?
And how do you hear God?
Unasikia Mungu aje?
First is by reading the Word of God.
Kwanza lisome neno la Mungu.
Because the Word of God is the revealed will of God.
Maana neno ni mapenzi yaliyodhihirishwa ya Mungu.
It is the message of God that has been revealed to us through the Holy Spirit.
Yaani ujumbe wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu ametumwa afunue.
The Bible says that every scripture is God-breathed.
Kila andiko ni pumzi ya Mungu
And it has been written through the Holy Spirit.
lililoandikwa kupitia Roho Mtakatifu.
And the second way to hear God
Na basi njia ya pili ya kusikia Mungu
is by listening to the voice of the Holy Spirit.
ni kusikiza sauti ya Roho Mtakatifu.
It is discerning the voice of the Holy Spirit.
Ni kupambanua sauti ya Roho.
The Bible says in the book of Romans chapter 8 verse 14.
Waroma 8:14 inasema,
Romans 8 14.
Kitabu cha Waroma 8 mstari wa 14.
For those who are led by the Spirit of God are the children of God.
Wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu.
One way to know that indeed you have matured as a son,
Njia moja ya kujua kwamba umekomaa kama mtoto wa Mungu,
it is the ability to hear the voice of your father.
ni uwezo wa kusikia sauti ya Baba.
He says, my sheep heareth my voice,
Manake Baba anasema kondoo wanasikia sauti, mimi nawajua.
and I know them. You need to have discernment to hear the voice of the Spirit of God.
Unatakiwa kuwa na njia ya kubainisha na kupambanua sauti,
The ability to distinguish between the voices in the world and the voice of the shepherd, who is Christ.
uwezo wa kutofautisha sauti ya dunia na sauti ya mchungaji Kristo.
We have said you need to talk to God,
Tumesema kwanza zungumza na Mungu,
and you need also to listen to him.
na pili tumesema umusikize Mungu.
Number two, you need to have faith and trust in God.
Ya pili, unatakiwa kuwa na imani na kumtumainia.
For a relationship to work, you must have trust with your partner.
Uhusiano mzuri unahitaji imani, umwamini mtu.
You need to believe in your partner.
Unatakiwa kumwamini yule mwingine.
And the Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 6,
Waebrania 11 mstari wa 6 yasema,
that whoever comes to God must first believe that he is.
anayekuja kwa Mungu aamini Mungu yupo,
Because without faith, without that believing that God exists,
maana pasipo kuamini Mungu yuko hata huwezi kumfurahisha.
you cannot please him. And number three, it is honesty and truthfulness.
Ya tatu ni ule uwazi na ukweli.
If the relationship is to work,
Kama uhusiano utaenda vizuri,
just like any other relationship, there must be trust.
kama vile mahusiano yoyote, lazima uwe na kule kuwa na uwazi,
There must be transparency.
lazima uwe mwazi
You must be truthful to the other person.
na uwe mtu mkweli,
You must be truthful to God.
na ni lazima uwe mkweli kwa Mungu.
You must be honest with your God.
Lazima umwambie Mungu ukweli,
The Bible says that God is light. In him there is no darkness at all.
manake Mungu ni nuru na hamna giza yote ndani yake.
For you to walk with him, you must walk without darkness in you.
Kutembea na Mungu basi uwe mtu mwenye nuru.
Darkness is lying.
Giza ni uongo, giza ni hasira,
Darkness is anger. Darkness is envy.
giza ni wivu.
For you to walk with him, there must be that truthfulness.
Ili kutembea na Mungu basi uwe mtu mwazi.
Number four, there must be respect and honor.
Jambo la nne ni kwamba kuwe na heshima na tathmini, kutathmini ama heshima tu.
For any relationship to work,
Heshima ili uhusiano kuendelea,
you must respect the other person.
lazima umheshimu mwingine, lazima umtathmini mwingine.
You must honor the other person. Otherwise, the relationship will be draining
Uhusiano ule utachosha na utakuwa ni mbovu.
and it will be broken. For us to relate well with God, even as we read Deuteronomy chapter 10 verse 20,
Kumbukumbu la Torati 10:20 nasema hivi, kama tutahusiana vizuri na Mungu, lazima tumheshimu, lazima tumpatie heshima yake.
if we are to relate well with God, we must honor him. We must respect him. Deuteronomy chapter 10 verse 20.
10 mstari wa 20, Kumbukumbu la Torati.
You cannot claim to honor God as a son
Hauwezi kusema unapenda Mungu kama mwanae na bado haukubali sauti yake.
and still disobey his voice. You cannot claim to honor God as a son
Hauwezi kusema mimi ni mwana ninaheshimu Mungu
and still live in wickedness.
na ungali unaishi kwenye uovu.
You cannot claim to honor God as a son and still worship idols.
Hauna heshima kwa Mungu kama mwana ikiwa unaabudu sanamu.
The Bible says, fear the Lord your God and serve him.
Heshimu Bwana na kumtumikia,
Hold fast to him and take your oaths in his name.
shikilia kwake na uweze kuchukua nadhiri zako ndani yake.
For you to honor God, to respect God, you must fear him.
Kwa kuwa na heshima kwa Mungu, mheshimu Mungu, unahitaji kumcha Mungu, Uache uovu.
You must hate evil. You will be required to hate unrighteousness, wickedness,
Umetakiwa kuchukia uovu
and to live according to his commands.
na kuishi kulingana na amri zake.
Number 5 is submission and yieldedness.
Ni kule kutii na kule kukubali.
As we see in the book of Ephesians chapter 5 verse 22.
Efeso 5:22 yasema,
You must be submitted, that wives submit yourselves to your own husbands as you do to the Lord.
wake watiini waume zenu kama vile tunavyofanya kwa Bwana.
Remember, we the church,
Kumbuka kwamba sisi kanisa,
we are the bride of Christ.
sisi ndio mke wa Kristo.
The bride is the wife in this situation.
Mke hapa, kanisa ndio mke hapa.
As the bride of Christ, we need to submit to him.
Kama basi mke wa Kristo tunahitaji kumtii.
Submission is the place where You surrender to the will of the other person.
Utiifu ni kujiweka kwa mapenzi ya yule mwingine.
It is a place where you don't have to argue.
Ni mahali ambapo hauna kubishana.
If he says we go right, we go right.
Akisema kulia ni kulia.
If he says we go left, we go left.
Kushoto ni kushoto tu.
If he says you go to fellowship, you go to fellowship.
Kama amekwambia twende ushirika, tunaenda ushirika.
If he says pray, you pray.
Akisema tuombe, tunaomba.
If he says be hospitable, be hospitable.
Akisema uwe wa kukaribisha watu, wakaribishe tu.
If he says it is time to sacrifice, you sacrifice.
Akisema jitoe kama dhabihu, unajitoa tu.
If he says give an offering, you give an offering.
Akisema toa sadaka, unatoa sadaka.
There is no point to argue.
Hamna mabishano.
There is no point to dictate what you want.
Hamna la kusema nataka hivi ni hivi.
This is where you decrease to yourself.
Hapa ndipo unapungua.
That Christ being your head, like the husband is the head of the wife, you submit.
ili Kristo kama kichwa, vile mume ni kichwa cha mke, Basi unatii.
And lastly, it is through sacrifice and commitment.
na ya mwisho Ni kupitia kujitoa na kujipeana.
We can see this from the book of Romans chapter 12 verse 1.
Roma 12 mstari wa kwanza.
For a relationship to work well, there must be sacrifice.
Uhusiano unahitaji kujitoa.
You must be committed to the other person.
Ni lazima ujipeane kwa yule mwingine.
You must be ready to stand with them.
Tayari usimame na yeye.
When they are going through the fires, you will go through the fire.
Wanapopitia magumu unakuwa na wao.
When they are going through pain, you will stand with them.
Wanapokuwa na uchungu unawaunga mkono.
The Bible says that, therefore I urge you, brothers and sisters,
basi nawasihi ndugu na dada,
in view of God's mercy, that you offer your bodies as a living sacrifice,
kwa rehema za Mungu toeni miili kama dhabihu zilizo hai, Safi na za kumpendeza Mungu.
holy and pleasing to God. This is your true and proper worship.
Maana hiyo ndio ibada ya kweli inayokamilika.
The true and proper worship is not when we come here and the worship team is leading us in good songs.
Ibada ya kweli sio wakati waimbaji wanatuongoza kwa nyimbo za kuvutia na kusifu vizuri, ati hapo tunafunga macho, na tunainua mikono, ati tunaabudu, tunazama kwa uimbaji,
and good praises where you can close your eyes, you lift your hands, you worship, you soak, only to go out of that door,
alafu baada ya uimbaji na machozi na makamasi unaenda
and curse your neighbor, only to go out of that door,
alafu unatoka kwenye mlango
and curse your wife or your husband.
Unalaani mke na mume.
True worship is that place of yieldedness to God.
Kuabudu kwa kweli ni kujitoa kwa Mungu,
giving your all to God,
kutoa vyote kwa Mungu,
yielding to his will,
kukubali mapenzi,
having your desires being the desires of God.
Ili mapenzi ya Mungu yawe ndio mapenzi yako.
This is why you sacrifice your own body.
Sasa hapo unakubali kutoa mwili wako.
You sacrifice your carnality.
Unakubali kuondoa umwili.
You kill your flesh.
Unaua mwili.
And offer yourself to him.
Na kujitoa kwake Mungu.
That his spirit may live in you.
Ili roho aishi ndani yako.
That is what God calls true worship.
Hiyo ndio Mungu anaita ibada ya kweli na kuabudu ambako kunafaa.
and proper worship, As I come to conclude,
basi nikitamatisha,
for us to relate well with our God,
ili kuwa na uhusiano mzuri na Mungu,
for our love relationship,
uhusiano wetu wa upendo,
with our God to succeed and to work,
ili ufanikiwe na kuendelea vizuri,
just as God gave Christ for you,
basi vile Yesu alipeana Kristo,
and as Christ submitted to the will of the Father and died for you,
na Kristo akakubali mapenzi ya Baba akafa kwa sababu yako,
you also need to die to yourself,
basi ufe kwa katika hali ya mwili,
and give yourself fully to him, You die to yourself,
na kujitoa kikamilifu kwa Mungu. utoe ubinafsi na uishi kwa ajili ya Mungu.
and live for him, Hallelujah.
Hallelujah.
As I end,
nikikamilisha,
today was our old school Sunday edition kama vijana.
leo Ilikuwa tunajikumbusha mambo ya zamani kama vijana.
Looking at me, how am I dressed? Nakaa poa?
Mkiniangalia ninaonekanaje?
Nataka kusikia sauti zenyu. Nakaa poa? Utasema nakaa vizuri, si ndio?
Wanaogopa wao.
But if you are to be honest enough,
lakini kama utaongea ukweli,
comparing how I am dressed,
ukilinganisha vile alivyovaa,
with how now with where the place where the world when we come to dressing is at the moment,
na mahali dunia iko sahihi,
ule mtu amevaa ile dress, ile code iko sahihi, the dressing code that is at these current times,
mtu ambaye anavaa mavazi ya kisasa akisimama hapa,
akikuja hapa, or assuming it was not an old school Sunday, nikuje kama nimevaa venye nimevaa,
yani ndugu avae vile alivyovaa,
I believe my Dad Bishop Sam might call me to the office.
Ninaona kama askofu atauliza kijana Aweze kufanyiwa uchunguzi.
Nichunguzwe kama niko sawa. My youth pastor may consult Bishop Sam.
Pastor ataweza kufanya upekuzi, Ama kama tutatafuta chairman mwingine.
Kama Nick bado ataendelea kuwa chairman. Nikikuja hapa mbele na kakofia,
Na kakofia kama haka, na tu suspender,
nimevaa tu suspender, you might doubt my senses.
Unaweza kujiuliza maswali.
Lakini kama ningevaa hivi in the 80s, in the 90s, in the 60s,
Nikivaa hivi miaka ile ya zamani,
mimi ndio nilikuwa nimemaliza look. Hallelujah. Mama Kareka ana attest to this. Sisi ndio tulikuwa mavijana wale wajanje, mavijana watao. Kama ningevaa hivi, si ndio? What I'm trying to say is that the dress that you are wearing, the suit you are wearing, the vehicle you are driving, the house you are living in, with time it will lose its glory.
kile nasema ni hiki, hiyo mavazi unavaa, hiyo suti unavaa, hiyo gari unaendesha, hiyo nyumba unaishi, Kwa wakati itapoteza utukufu.
Kuna gari ilikuwa inaendeshwa in the 80s.
Zile za miaka hiyo ya zamani.
It was the best in the days.
Ndio ilikuwa inasema siku hizo.
Nikipewa saa hii nitasema hapana.
504 Pujo tukipewa kweli.
Thank you for your kindness.
Utasema na Nashukuru mchungaji.
But I'm good to go. Sababu imepoteza glory yake.
Maana sasa haipo tena.
Everything else will fade away.
Vitu vyote vitaweza kupoteza utukufu.
But the love of God will remain.
Lakini upendo wa Kristo utakaa.
Everything else you have will fade away.
Mambo yote uko nayo itakuwa old school.
The only thing you can retain,
Kile unaweza kubakisha,
young man, to your 70s,
hata ukiwa na miaka 70 na 90,
to your 90s, is your love for God in Christ.
Ni upendo ulionao kwa Mungu.
It is your love for God in Christ.
Ni upendo unaompenda Mungu nao.
The vehicle that you want will fade away.
Ile gari uko nayo itatoka fashion.
That flat roof mansionette you are building will lose its glory.
Hiyo nyumba umejenga itapitwa na wakati.
But the love of God and his word will never fade away.
lakini upendo wa Mungu na neno lake Alitapitwa na wakati.
It will retain its glory from age to age, from generation to generation.
Litakaa na utukufu kizazi hadi kizazi, Vizazi kwa vizazi.
The best thing you can offer,
Kile cha maana unaweza kutoa,
just as Christ gave himself for you, it is to love God.
vile Kristo alijitoa kwa ajili yako, Ni kupenda Mungu.
May the Lord bless you and do you good.
Bwana akubariki akutende mema.
I want to welcome our bishop to come and conclude for us.
Karibu Bishop.